Hey, mambo vipi? Natumaini uko vizuri kabisa, shughuli zako zipo safi. Hapo chini naomba uweze ukaniambia sikukuu yako ya Christmas ilikuwaje siku ya jana, ulisherekeaje? Hapo chini kuna sehemu ya comments, basi utaniambia hapo. Of course kuna mambo mengi sana ambayo yanaongelewa kuhusiana na Paula pamoja na Kajala. Sasa hivi Kajala aliondoka Tanzania na kuelekea Uturuki kwa ajili ya kumsalimia mtoto wake, japokuwa sasa hivi haijasikika sana na watu hawajaguswa sana na Kajala kwenda Uturuki, lakini ndo hivyo, Kajala na Paula sasa hivi wako Uturuki, wanakula good time kabisa. Kuna picha mbalimbali ambazo wanaziposti, na kwa mara ya kwanza baada ya muda mrefu Kajala amefanya juu chini mtoto wake kurudi Instagram. Paula alikuwa amejitoa Instagram kwa namna moja au nyingine, ilikuwa anaweza kapita wiki moja hajaposti lolote, hajaposti video wala picha yoyote, lakini sasa hivi Paula kuna vitu mbalimbali ambavyo anavifanya na vinaashiria kabisa sasa hivi Paula ni mtu mwenye furaha na ameamua kabisa kurudi Instagram. Kuna picha mbalimbali ukiingia kwenye ukurasa wa Instagram wa Paula, kuna picha mbalimbali ambazo zinamuonesha sasa hivi namna gani ambavyo anaenjoy weekend yake hii akiwa na mama yake mzazi kule Uturuki. Lakini kuna jambo ambalo Paula amelifanya na watu wanasema nini, tuelewe nini kuhusiana na hiki kitendo ambacho Paula amekifanya. Story nyingi sana ambazo tumeanza kupokea kuanzia mwezi wa 11, kwa sababu Paula Uturuki alienda mwezi wa 10 na alipofika Uturuki mwezi wa 11 kuna vijistori mbalimbali ambavyo vikaanza kusemekana kwamba Rayvanny pamoja na Paula wameachana, na chanzo kikubwa cha Paula pamoja na Rayvanny kuachana inasemekana kwamba Fayma pamoja na Rayvanny wamerudiana, na kiukweli kuna dalili mbalimbali ambazo tulianza kuziona. Fayma akaanza kuposti video mbalimbali akisikiliza nyimbo za Rayvanny, lakini pia inasemekana kwamba Fayma pamoja na Rayvanny walikuwa wanakutana, na wakikutana kuna mahaba mbalimbali ambayo yalikuwa yanaendelea. Sasa Watanzania tukahisi kwamba huenda Rayvanny pamoja na Paula imeisha tena, kwamba wenyewe sio wapenzi tena, lakini kuna mambo ya kushangaza sana ambayo Paula anazidi kuyafanya na amejiachia kabisa na kuona kwamba Rayvanny ndiyo mwanaume wa maisha yake. Jambo la kwanza kabisa, kupitia ukurasa wa Instagram wa Paula, ukiingia leo hii pale juu kwenye profile picture utakutana na picha nzuri kabisa ya Rayvanny na kuangalia. Hii inaashiria kabisa kwamba hata kama Rayvanny amemwacha Paula, lakini Paula anasema kwamba haiwezekani, wewe utakuwa ni mpenzi wangu wa maisha. Mpaka leo hii Paula amemweka profile ya Instagram picha ya Rayvanny. Lakini pia ukiachana na hivyo, leo kuna nyimbo mbalimbali ambazo Paula amekuwa akiziposti, nyimbo nyingi sana za Rayvanny, lakini ameposti hii video ambayo yeye Paula aliplay kwenye hii video kama video vixen. Kwenye hii video ameonekana Rayvanny, lakini pia ameonekana Paula wakiwa katika sehemu kwenye video yao hiyo, na hii inaashiria kabisa kwamba Paula amemisi mahaba ya Rayvanny, lakini pia amemisi ukaribu na kuwa karibu na Rayvanny. Lakini kupitia ukurasa wa Instagram kuna comments mbalimbali ambazo zimepatikana baada tu ya kutambua kwamba Paula ameposti hizi video. Kupitia ukurasa wa Instagram kuna comments mbalimbali, watu wengi wanasema kwa nini Paula inakuwaga ni ngumu sana kusonga mbele, kwa nini Paula ameachika? Ndo hivyo inasemekana kabisa kwamba ameachika na Rayvanny, na sasa hivi Rayvanny anaonekana hana shobo kabisa na Paula, kwa sababu imekuwa ni tofauti. Siku za mwanzoni Rayvanny alikuwa anaposti picha, anaposti video mbalimbali za Paula, lakini sasa hivi imekuwa tofauti. Hakuna kitu chochote ambacho Rayvanny anakiposti kinachohusiana na Paula. Hivyo watu wanahisi kwamba Rayvanny amemwacha Paula, lakini mbona Paula hataki kuachika? Kwa sababu kwenye profile kuna picha ya Rayvanny, ukiachana na profile kuna vitu vingine kama kuposti nyimbo mbalimbali za Rayvanny, bado anaonekana hakomi tu. Watu wanasema kama ameachwa basi a move on, ajifunze kuachwa, sio kila siku anazidi kung'ang'ania penzi ambalo halimuhitaji. Watu wanahisi kwamba Rayvanny sasa hivi ni bora tu atulie na Fayma na sio kurudi kwa Paula. Watu wanamuomba Paula aweze kusonga mbele, watu wanamuomba Paula aweze kumsahau Rayvanny taratibu na sio kung'ang'aniza sehemu ambayo haimuhitaji. Basi hapo chini na kuomba uweze ukatoa komenti yako yoyote kuhusiana na issue nzima ya Rayvanny, Paula pamoja na Fayma? Unahisi ni nini hasa ambacho Rayvanny akifanye ili kiweze kuthibitisha kwa Paula kwamba kweli ameachwa? Na unahisi kweli Rayvanny anaweza kukaa muda mrefu huu bila kuonana na Fayma na bila kuwa na mpenzi yoyote hapa Tanzania? Inakuwa ni ngumu sana kwa mwanaume kuwa mvumilivu kiasi hiko, na ukizingatia Rayvanny ni msanii, ukizingatia Rayvanny anatazamwa na watu wengi sana na wanawake wengi sana huenda wanawishi kuwa na Rayvanny kimapenzi. Sasa unahisi hiki kitendo ambacho Paula anakifanya ni anavumilia au anazidi tu kujiumiza? Hapo chini ni kuombe sana uweze kutoa komenti yako. Mtangazaji naitwa Hansi David HD, na hii hapa ni channel yako pendwa kabisa inakuletea habari pamoja na stories mbalimbali. Nikushukuru sana na nikutakie siku njema.